Kusudio maalum kabisa. Somo ambalo Mungu ametuandalia leo ni kuondoa aibu na fedheha dhidi ya kila unalolifanya katika maisha yako. Amen. Ninaomba utanisomea kile kitabu cha Isaya 61 na mstari ule wa 7 na
Kitabu cha nabii Isaya sura ya 61 na mstari wake wa 7, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Badala ya aibu yenu mtapata maradufu,
Anasema badala ya aibu yenu mtapata maradufu,
na badala ya fedheha wataifurahia sehemu yao.
Na badala ya fedheha wataifurahia sehemu yao.
Basi katika nchi yao watamiliki maradufu,
Katika nchi yao watamiliki maradufu,
furaha yao itakuwa ya milele.
Furaha yao itakuwa ya milele.
Amina.
Nisikilize, hivi vitu vipo kabisa. Aibu na fedheha vipo, vipo na vinaishi na watu na vinaumiza watu na vinafedhehesha watu na vinaletwa na watu. Aibu na fedheha ni roho ambayo inataka kukudhalilisha, inataka kukudhalilisha. Aibu na fedheha ni roho ambayo inataka watu waulize yuko wapi Mungu unayemwabudu. Aibu na fedheha ni roho ambayo inataka kufichua uchi wako. Adui anataka uaibike kwa watoto wako. Adui anataka uaibike katika kazi zako. Adui anataka uaibike katika maisha yako. Kwa nini anasema maradufu? Lazima arejeshe maradufu ili kuifuta ile aibu moja kwa moja. Sema amina, ubarikiwe. Hebu sema leo leo, aibu niliyoletewa, fedheha niliyopitia, kwa jina la Yesu aliye hai, haitasemwa tena, kwa kuwa inaenda kufunikwa na damu ya Yesu kwa kunirejeshea maradufu. Jina la Yesu aliye hai, nakwambia utapona maradufu, nakwambia utafanikiwa maradufu, nakwambia utaendelea maradufu kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa hiyo usiogope mama, ipo namna ya Mungu kurejesha maradufu, iko namna ya Mungu kuondoa aibu. Sema aibu niliyopewa na shetani, sema aibu niliyoletewa na nguvu za giza, sema aibu niliyoletewa na roho chafu. Leo leo kupitia neno la Bwana narejeshewa maradufu kwa jina la Yesu aliye hai. Nakwambia kazi utapata na furaha utakuwa nayo. Nakwambia watoto utapata na utawamiliki kwa damu ya Yesu aliye hai. Shetani ameshindwa kwenye maisha yako wewe. Sema amina, ubarikiwe. Yesu alitoa damu yake kuanzia mwanzo kwa ajili ya kufunika mwanadamu dhidi ya aibu. Mara ya kwanza damu inaonekana, ilionekana katika bustani ya Edeni, na Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3 na mstari ule wa 21. Soma pale.
Nitasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 na mstari wake wa 21, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi, akawavika.
Akawavika.
Amina.
Kwa nini? Kwa sababu walikuwa utupu, wakafichwa aibu. Hauwezi kupata ngozi bila kuchinja kitu. Ngozi haiwezi kupatikana bila mnyama kupoteza uhai. Mungu alitengeneza ngozi kwa kuua, na Biblia inasema akawavika mavazi ya ngozi. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo ipo damu ya Yesu itafunika aibu ya maisha yako. Ipo damu ya Yesu itafunika aibu ya maisha yako.
Sema amina, ubarikiwe. Nisikilize, hapo ni damu inatumiwa, akawavika ili uchi wao usionekane. Na sisi leo tutumie damu ya Yesu kuficha madhaifu ambayo shetani anataka kuyatumia kama matangazo kwenye maisha yetu. Ni wapi ambapo unaaibika? Ni aibu sana ukaendelea kusoma na ukakosa kazi. Watu watashangaa ulikuwa unasoma vitu gani? Kwa hiyo husisha maombi yako na damu ya Yesu kuficha hiyo aibu, kukutoa katika aibu ambayo unatembelea. Sema amina, ubarikiwe. Sema ee Bwana Yesu, nakataa roho ya aibu inayokuja kwenye maisha yangu. Hauna hela kabisa, kula ni shida, kuvaa ni shida, na unafanya kazi, ni aibu. Ni aibu kufika mahali hauna makazi ya kwako, na Mungu alisema utamiliki, lakini mpaka dakika hii huna mahali ambapo unakimiliki. Sasa adui anatumia vitu kama hivi kukuzalilisha, ili hata ukiwaambia watu kuhusu Yesu hakuna anayemwamini, kwa sababu huna unachomiliki ndani ya Yesu. Mungu akachinja kondoo, Mungu akachinja mnyama akawafunika. Juhudi zako mwenyewe kukutoa katika aibu hazitawezekana. Lazima utangulize Mungu katika maisha yako, lazima utangulize damu ya Yesu katika maisha yako. Sema amina, ubarikiwe. Nakwambia leo aibu itakimbia kwenye maisha yako. Nakwambia leo aibu itaonekana mbele ya watu kwa damu ya Yesu aliye hai. Wakabaki uchi. Unakumbuka Biblia ikasema Mungu alipokuja akauliza Adamu na Hawa mko wapi? Kuna hali yoyote ya aibu katika mji wako, anza kuomba maombi ya damu ya Yesu yatakusaidia. Damu ya Yesu ina nguvu, watu wa Mungu. Damu ya Yesu inaongea, damu ya Yesu ina sauti. Bwana Yesu atusaidie. Kuna watu miji yao inapitia aibu sana, labda ni aibu ya kiuchumi, labda ni aibu ya kumiliki, labda ni aibu ya magonjwa. Itia damu ya Yesu itafunika ile aibu. Kuna kitu kinaenda kutokea leo. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe sana. Hii ni aibu, na sasa sio tu watoto wamezaa katika nyumba, wajukuu nao wameanza kuzaa katika mji wako. Kinachofanyika hapo ni kwamba adui anakupiga na aibu. Nifanyaje kugeuza hili swala? Anza kuomba maombi ya damu ya Yesu. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Watoto wamezalia nyumbani, wamezalishia nyumbani, ni aibu. Na wajukuu ambao uko nao tayari nao wameanza kuzalishia nyumbani, tayari nao wameanza kuzaa nyumbani. Sema amina, ubarikiwe. Sema nafuta aibu ya nguvu za giza inayoleta kwenye familia yetu kuishi maisha ya kukataliwa kuanzia mzaliwa wa kwanza mpaka wa mwisho. Nafunika hiyo aibu ya roho ya kukataliwa, ya roho ya kutokufanikiwa, ya mzaliwa wa kwanza mpaka wa mwisho ndani ya familia yetu. Nafunika kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu, amen. Nakwambia mzaliwa wa kwanza ataanza kufungua njia, na mzaliwa wa pili ataendelea, na watatu ataendelea, na wanne ataendelea, na watano ataendelea, na kila mmoja atasimama katika ahadi zake na Mungu aliye hai. Kuanzia sasa huo mnyororo ukatike, na ile riziki ya familia ianze kuonekana ndani ya familia yenu, ndani ya familia yenu, upande wa baba yako na upande wa mama yako. Ile aibu ifunikwe leo kwa damu ya Yesu aliye hai. Alikuwa hawezi kumiliki, anzeni kumiliki sasa. Yesu akasema katika neno la Isaya 61:7 atarejesha maradufu kwa damu ya Yesu aliye hai. Nakwambia nenda kapate maradufu, nakwambia nenda kamiliki maradufu, nakwambia nenda kaonekane maradufu. Kuna aibu itafutwa, Yesu atarejesha neema Isiyo ya kawaida ndani ya familia yako kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Uko tayari Mungu akubariki leo? Naona baraka za Mungu zikishuka kwenye maisha yako. Sema aibu haitasemekana kwetu kwa jina la Yesu aliye hai. Leo ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Ukiita damu ya Yesu kisawasawa, adui kama rafiki atatoka, adui kama mbwa mwitu atatoka, adui kama kinyonga atatoka kwa damu ya Yesu aliye hai. Nakwambia leo utafunikwa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina na Yesu atakubariki. Nisikilize leo, Mungu akaachilie damu ya Yesu kwenye nyumba yako, kwenye kazi zako, kwenye maisha yako. Ikiwa kuna aibu yoyote ambayo iko ndani ya familia yako, leo ikafunikwe kwa damu ya Yesu aliye hai. Nakwambia ita damu ya Yesu vizuri leo. Kuna jambo Mungu ataenda kulifanya lisilo la kawaida, ambayo damu ya Yesu itatokea pale. Kuna kitu ambacho kitafanyika kwenye familia, ile aibu itapotea kabisa, ile aibu itaonekana kabisa. Anasema atarejesha maradufu. Manake ni kwamba kuna kitu kitatokea, hawatakumbuka ule udhalilishaji walioufanya. Historia itakuwa ikisemekana upya ya kwamba ana mapacha, sio tasa tena, ya kwamba amejenga, sio masikini tena. Nakwambia fedha yako ikaongezeke, nakwambia baraka zako zikaongezeke, nakwambia amani yako ikaongezeke maradufu zaidi. Ujaelewa, nakwambia mahusiano yako yakadumu. Walizoea kuona yanavunjika, sasa yakadumu kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Tumia damu ya Yesu, utazidishiwa maradufu. Kuna watu wanasubiria uaibike, ufukuzwe kazi, uteremshwe cheo, udhalilike, ile biashara ife. Nakwambia anza na Yesu leo. Kuna hali uko nayo, anasubiria uaibike, hautaaibika. Ni sawasawa na Yesu anafungulia malango tena, hautafilisika, utarejea tena, utainuka tena, utaendelea tena. Emsema roho ya aibu inaenda kufutwa leo upande wa familia yangu na ndani yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe.
E Mungu wangu, nimekutumaini wewe, nisiaibike. Adui zangu wasifurahi kwa kunishinda. Amina.
Bwana Yesu asaidie sana. Aibu ni roho ya zamani, imekuwepo tangu Adamu na ipo hata wakati wetu. Nisikilize, adui zako wanataka sana kuchangamkia udhaifu wako, wanasubiri sana kuzungumzia hali yako mbaya. Bwana Yesu asaidie sana. Ndio sababu unasemwa sana katika mtaa wako, ndio maana unasemwa vibaya sana katika kazi unayofanya, ndio maana unasemwa katika mipango yako. Bwana Yesu asaidie sana. Ndio sababu unasemwa sana na watu. Tumia damu ya Yesu Kristo kugeuza majira ambayo uko nayo ya aibu. Bwana Yesu atusaidie sana. Adui ameyaleta kwako, kwenye maisha yako, kwenye kazi zako, kwenye mipango yako, na maadui wanasubiria kusema kile ambacho kinaenda kutokea, kinaenda kufanyika. Kuna watu wanasikiliza ni lini ambapo mambo mabaya yatakutokea ili waweze kuyazungumzia sana. Sema amina, ubarikiwe. Aibu ni roho ya zamani, imekuwepo tangu Adamu na ipo hata wakati wetu. Nisikilize, adui zako wanataka sana kuchangamkia udhaifu wako, wanasubiri sana kuzungumzia hali yako mbaya. Bwana Yesu asaidie sana. Ndio sababu unasemwa sana katika mtaa wako, ndio maana unasemwa vibaya sana katika kazi unayofanya, ndio maana unasemwa katika mipango yako. Bwana Yesu asaidie sana.
Majira ambayo uko nayo ya aibu. Bwana Yesu atusaidie sana. Adui ameyaleta kwako, kwenye maisha yako, kwenye kazi zako, kwenye mipango yako, na maadui wanasubiria kusema kile ambacho kinaenda kutokea, kinaenda kufanyika. Kuna watu wanasikiliza ni lini ambapo mambo mabaya yatakutokea ili waweze kuyazungumzia sana. Sema amina, ubarikiwe. Nisikilize, maneno yako ya malalamiko hayataweza kuizima aibu. Kukata kwako tamaa hakutaweza kuizima aibu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kilio chako hakitaweza kuizima aibu. Kinachotakiwa ni kuita damu ya Yesu aliye hai, ni kujifunika kwa damu ya Yesu aliye hai. Kujifunika kwa damu ya Yesu, kuna namna aibu itafunikwa kwenye maisha yako na mabaya hayataendelea kutokea. Nakwambia leo kuna kitu kinastopishwa kwenye maisha yako. Roho ya maskini inastopishwa kwenye maisha yako. Roho ya magonjwa inastopishwa kwenye maisha yako. Kuna watu wanasubiri ufe au ule ugonjwa waanze kutangaza, waanze kusema. Sema amina, ubarikiwe. Nakwambia leo unailishwa kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Hebu sema leo, leo sitakufa na ugonjwa, hautanidhalilisha ugonjwa, hautadumu ugonjwa, huu maskini hautadumu kwangu, haya mateso hayatadumu kwangu, hii kansa haitadumu kwangu, magonjwa ya kufanana fanana hayataendelea kwenye familia yetu kwa damu ya Yesu aliye hai. Aibu ya kuzalia nyumbani, aibu ya kuzalisha nyumbani haitaendelea tena kwenye familia yetu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Nakwambia Mungu yuko upande wako. Hayo unayoyapitia ni ya muda tu. Leo itiisha damu ya Yesu ikufunike na ubaya wa shetani. Aibu, kila tunachokifanya kinakuwa failure, kinakuwa hakionekaniki, ni aibu. Emsema leo naifunga roho ya failure. Emsema leo naikataa roho ya aibu. Haitaendelea kwenye maisha yangu, haitaendelea kwenye kazi zangu, haitaendelea kwenye afya yangu, haitaendelea kwenye afya yangu, haitaendelea kwenye kizazi changu, kwa damu ya Yesu aliye hai. Nakwambia, naongea na watu ambao wanafunguliwa leo. Roho za aibu, nakwambia wewe sio tasa. Roho ya aibu, acha kutusababisha kuwa na kipato ambacho hatuwezi kusaidiana ndani ya familia. Achia kipato cha familia. Ewe roho ya aibu, leo nazidishiwa maradufu kwa damu ya Yesu aliye hai. Nakwambia zidishiwa kwenye kipato cha familia, zidishiwa kwenye kipato chako, zidishiwa kwa watoto wako, zidishiwa pale kazini kwako, zidishiwa kwenye biashara yako. Nenda kashinde vita ambayo iko mbele yako, isikuletee fedheha wala aibu. Sema naikataa kabisa, haitatajwa aibu ndani ya maisha yangu. Wale pale ndani ya ofisi hawataisikia aibu au kuiona aibu wanaoisubiria ndani ya maisha yangu, kwa jina la Yesu aliye hai. Nakwambia hautakufa, bali utaishi leo. Kazi yako itaishi, kazi yako itaishi, kazi yako itaishi, haitafilisika, itaishi. Sema amina, ubarikiwe. Sema roho ya aibu haitanipata, haitaendelea kukaa kwangu, sitakufa, nitaishi, nitayasimulia matendo makuu ya Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Hujaelewa, kuna aibu inafutwa leo na kuna kitu naenda kusimulia huu mwaka kwa damu ya Yesu aliye hai. Nakwambia kuna jambo unapata la kusimulia kuhusu Yesu aliye hai kwenye maisha yako. Kuna Pacha, pacha, pokea pacha kwenye kazi yako, pokea pacha kwenye kazi yako, fanya kazi na biashara pia kwa damu ya Yesu aliye hai. Pokea pacha, pacha kwenye kila jambo utakalolifanya, na aibu yao itaondoka, na aibu wanayosubiri hawataiona. Kwa nini? Yesu akasema watarudishiwa maradufu. Nakwambia utawaambia huyu ni mtoto ambaye Yesu amenipatia. Hii ni kazi ambayo Yesu amenipatia. Huu ni uponyaji ambao Yesu amenipatia. Hii ni kazi ambayo Yesu amenipa. Hichi ni cheo ambacho Yesu amenipa. Hii ni kansa ambayo Yesu ameiondoa. Sema amina, ubarikiwe. Nakwambia kuna aibu leo Mungu anaenda kuiondoa. Hebu sema nakataa roho ya aibu inayonizoea. Hebu sema roho ya aibu iliyonizoea, achia maisha yangu. Hebu sema roho ya aibu iliyoweka mikataba na mimi, achia maisha yangu. Hebu sema roho ya aibu inayoniletea fedheha, ondoka kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu aliye hai. Nakwambia nyota yako itang'aa, nyota yako itang'aa, nyota yako itang'aa, nyota yako itang'aa. Na wakati nyota yako inang'aa, kuna aibu itatoka, kuna mahali utawaka kama jua kwenye paji ya uso wako. Mungu awe upande wa maisha yako. Mungu alikuumba wewe kuwa wa matokeo. Leo aibu itoke. Hebu sema ibilisi shetani uliokuwa kuzimu, Mungu ameniumba na matokeo. Leo matokeo yangu yatatokea. Leo matokeo yangu yatatokea. Matokeo ya kazi yangu yatatokea. Matokeo ya ndoa yangu yatatokea. Matokeo ya maisha yangu yatatokea. Matokeo ya riziki yangu yatatokea. Sema adui wa ukoo, Yesu ameniumba kuwa wa matokeo. Ninapata matokeo, ninapewa matokeo kwa jina la Yesu aliye hai. Nakwambia Yesu akupe matokeo. Nakwambia Yesu akupe matokeo ya hicho unachokifanya. Yesu akupe matokeo, akupe matokeo ya ile kesi, akupe matokeo ya ile biashara, akupe matokeo ya yule mume wako, akupe matokeo ya yule mke wako mtarajiwa, akupe matokeo ya watoto wako kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema nimeumbwa kwa ajili ya matokeo kwenye biashara yangu. Sema nimeumbwa kwa ajili ya matokeo ya kile ninachokifanya kwa damu ya Yesu aliye hai. Nakwambia aibu haitakupata, fedheha haitakupata, fedheha haitakuwa juu ya maisha yako, fedheha haitakuwa juu ya nyumba yako, fedheha haitakupata. Hiyo roho ya aibu iliyozoea watoto wako leo iachie kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu sema ewe roho ya fedheha uliyezoea watoto wangu, leo tunafunikwa kwa damu ya Yesu aliye hai. Hebu sema ewe roho ya fedheha uliyozoea eneo la familia, hiyo fedheha leo inafunikwa kwa damu ya Yesu aliye hai. Nakwambia kuna familia hapa, Yesu atainua mtu mmoja, atafuta aibu ya ile familia, atafuta aibu ya ile familia, atainua mtu mmoja ndani ya nyumba yako, ataleta baraka zisizokuwa. Labda wewe ndio lango la baraka, labda wewe ndio lango la baraka, wewe ndio lango la baraka, lango la baraka, mzaliwa wa kwanza ndani ya Yesu Kristo aliye hai, ambaye utaenda kufungua lango la matokeo makubwa kwenye familia yako. Inaweza ikawa wewe ni lango la uchumi, lakini ukavishwa vazi la aibu na fedheha. Leo nakwambia litavuliwa hapa. Thamani ya watu wengine kupata mafanikio. Bwana Yesu asaidie sana. Unaweza ukanielewa vizuri. Geukia karibu na mwambie usijaribu kukata tamaa katika hali ngumu yoyote ambayo unaiona mbele yako. Roho ya kukata tamaa ni roho ya aibu. Unaweza ukanielewa vizuri. Hebu sema leo leo hapa, mimi ni roho.
Aidha ni kwenye ukoo, aidha ni ofisini, na furaha itaonekana. Sema amina, ubarikiwe. Damu ya Yesu inatumika kunyamazisha sauti za uovu ambazo zinakufuatilia. Unaitumia katika kuzima sauti za uovu ambazo zinakufuatilia. Nisikilize, zipo sauti ambazo zinalijua jina lako, zinajua unachokifanya, zikisha kuita, zikisha kutaja, hausogei popote katika maisha yako, hauendi popote katika maisha yako. Sema amina, ubarikiwe. Ni sauti ambazo ulizisikia zikaleta maagano mabaya katika maisha yako, katika hatua zako za baraka. Biblia inasema katika kitabu kile cha Wakorinto sura ile ya 10 na mstari, sura ile ya 14 mstari wa 10. Tusome pale. Sema nakataa sauti za uovu ambazo zimebeba agano baya kwenye maisha yangu. Yesu nisaidie. Biblia inaweka wazi sauti zote ambazo zinazungumza juu yako zina maana.
Soma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 14 na mstari wake wa 10 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna sauti moja isiyo na maana.
Ehe. Isiyo na maana.
Amina.
Unaweza ukaelewa mtu wa Mungu, unaweza ukakaa ukasikia sauti inakuita, na tangu imekuita kazi imeharibika au ndoa yako imeingia matatani. Unaweza ukaelewa mtu wa Mungu, zipo sauti ambazo zinakulaani usiku na mchana. Neno la Mungu linasema Goliathi akamlaani Daudi katika miungu yake. Kuna sauti zilikuwa zinaachiliwa kupitia kinywa cha Goliathi kwa ajili ya Daudi. Sema amina, ubarikiwe. Sema sauti yoyote ambayo niliisikia kwa ajili ya ubaya juu ya maisha yangu ninaiondoa leo na kuifuta kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema sauti ambazo zinanilaani usiku na mchana, kuanzia leo zinaachia maisha yangu. Sauti yoyote ambayo inanilaani usiku na mchana, kwa damu ya Yesu aliye hai, leo naifuta. Yesu nisaidie. Kuna watu wananena vibaya, huyu asitokee, huyu asifike leo. Bwana Yesu asaidie. Lengo lake anamaanisha usipofika, kuna jambo ambalo litakutokea, kuna jambo ambalo halitakuwa sawa kwenye maisha yako ili udhalilike. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kuna watu ambao wamekuwekea vikao, na ndio maana Yesu akasema msikae barazani pa wenye mizaha, kwa sababu kwenye mizaha wakai kimya, kuna namna wananena, na pale wanaponena kwa ndimi zao zile sauti, kuna vitu vinamaanisha. Sema amina, ubarikiwe. Sema yoyote yule aliyeninenea vibaya, iwe ni kwa waganga wa kienyeji au kwa wazee wa mila au kwa mabosi wangu au kwa wafanyabiashara wenzangu, kuanzia leo zile sauti nazifuta kwa damu ya Yesu aliye hai. Na kuambia damu ya Yesu inanena mema kwako, damu ya Yesu inanena mema kwako. Kila sauti ina maana, sauti ya damu ya Yesu inanena mema. Yesu inaongea. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaelewa vizuri. Kuna watu hawakutakii mema, na kama hawakutakii mema hawatakaa kimya, kuna namna wataongea, na maandiko yanasema ulimi unaumba. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaelewa vizuri mtu. Ulimi unaumba, na wewe mwenyewe una uwezo wa kuchagua ulimi ulete mauti kwako au ulete baraka kwako. Sijui unaelewa mtu. Kwa hiyo kuna sauti za laana zililaani ukoo wenu, kuna sauti zilitamkwa ukiwa mdogo, na saa nyingine hata umezisikia na mpaka ulipo labda zinakuhukumu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahala umefika hatua fulani, hauoni mwanga, hauoni matokeo, unaanza kukumbuka sauti ya shangazi aliyokunenea, sauti ya baba mdogo aliyokunenea, sauti ya rafiki aliyokunenea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Labda alisema hautafanikiwa, labda akasema tuone kama kuna mahali utaenda, tuone kama hiyo biashara itafanikiwa, na ukiangalia ni biashara inaporomoka na isogee. Sema amina, ubarikiwe. Tuone utakaa kama utakaa na mke, na ukiangalia sasa hivi ni hata ukishaua na kuacha na kuacha, kwa sababu kuna sauti alizungumza tu. Sema amina, ubarikiwe. Kila agano la sauti ya laana leo naita damu ya Yesu hapa ikanene mema kwa jina la Yesu aliye hai. Nakwambia kuna mema yatatokea. Hakuna sauti itakayoshinda sauti ya damu ya Yesu. Leo ita kikamilifu, kuna mabadiliko utayaona. Leo ita damu ya Yesu kwa usawa, kuna mambo yatatokea, kuna mambo yataonekana, kuna mambo yatadhihirisha. Inachotakiwa uwe na imani na kuamini na kufanya maamuzi sahihi, kwa sababu hii sauti ya laana ilifanya maamuzi sahihi, ilizungumza kwa kitu nyuma yake kwa hasira. Sema amina, ubarikiwe. Sasa leo ita damu ya Yesu kwa pendo la Yesu Kristo aliye hai, kwa tumaini la Yesu Kristo aliye hai, kwa imani ya Yesu Kristo aliye hai, nakwambia itakufunika na yale mabaya walionena yatageuka, yatakuwa ya kwao, yatageuka, yatawafaa wenyewe, yatageuka, watayaishi wenyewe, kwa sababu ubaya ukiumaliza lazima ukurudie. Hautamrudia ubaya kama hutaita damu ya Yesu. Leo ita damu ya Yesu ifunike watoto wako. Hawataona matokeo waliokuwa wanayataka kwa watoto wako, bali wataona matokeo bora ambayo walikuwa hawayategemei kwa watoto wako. Sema amina, ubarikiwe. Nisikilize, naona kuna familia Mungu anaiinua hapa. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema leo leo niko sawa kabisa na damu ya Yesu iliyokuwa na mamlaka. Leo itanena mema, leo itanena makubwa. Leo ukibeba vizuri sauti ya damu ya Yesu, utakanyaga kwenye milango ya nyumbani mwako na maisha yatabadilika. Ibebe kwa imani, ibebe kwa tumaini, ibebe kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu ina sauti ya Mungu, ina sauti ya mamlaka. Yesu alikufa kama kondoo, lakini alipofufuka akafufuka kama simba, awe na sauti ya mamlaka matukio ya ulimwenguni. Sema amina, ubarikiwe. Yesu alikufa kama kondoo, lakini alifufuka kama simba wa Yuda ili awe na sauti ya mamlaka. Nakwambia leo simba wa Yuda angurume ofisini kwako. Sema amina, ubarikiwe. Angurume pale ulipoonewa. Sema amina, ubarikiwe. Sema e Bwana Yesu, naita damu yako yenye mamlaka ikanene kwa sauti kuu pale katika shida yangu, kwa jina la Yesu aliye hai. Sema katika shida yangu nalimlilia Bwana, naye akaitika, akaniponya na tabu zangu zote. Nakwambia unaenda kuponywa leo, nakwambia leo unaenda kuponywa. Hiyo ukimwi utatajwa tena kwako, hiyo kansa itatajwa tena kwako, hayo magonjwa yasiyoisha hayatatajwa kwako, matatizo ya mara kwa mara hayataonekana kwenye familia yako, kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema nalimlilia Bwana naye akaniponya na tabu zangu zote, sio nusu, zote. Nakwambia hakuna kitakachosalia cha shetani, hakuna kitakachobaki cha shetani. Hakika hakuna mazoea ya shetani yatakayokaa kwako. Alikufa kama mwana-kondoo huyu Yesu Kristo aliye hai, lakini akafufuka kama simba, sauti yenye mamlaka, akatokea kama simba wa Yuda. Nakwambia uko katikati ya pori ambayo ni jangwa, akafanya njia kule jangwani, akanguruma sauti yenye mamlaka, na watu wataachia njia, na watu wataachia baraka, na watu wataachia amani. Nakwambia kuna watu watatoka hapa, maadui watanyosha mikono yao. Kwa nini? Kuna sauti ambayo utaizungumza, watasema huyu hana hatia.
Nitasoma kitabu cha waraka kwa Waebrania sura ya 12 na mstari wake wa 24 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina La Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na Yesu mjumbe wa Agano Jipya,
Yesu ni mjumbe wa Agano Jipya,
na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili.
na damu ya kunyunyizwa inayonena mema Kuliko ile ya Habili.
Amina.
Sema amina, ubarikiwe. Sauti ya damu ya Yesu leo nena mema katika mtaa ambao ninaishi kwa jina la Yesu aliye hai. Futa sauti zote za washirikina kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Nakwambia yeyote atakayenena baya katika mtaa wako hatafanikiwa kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu, sauti ya damu yako ikatawale pale kijijini kwetu, njia za maendeleo zikafunguke kwa damu ya Yesu aliye hai. Hebu sema sauti ya damu ya Yesu, shuka ndani ya eneo linalofanya kazi, ukatawale sauti za waganga wa kienyeji, tupate maendeleo pale kwa damu ya Yesu aliye hai. Hebu sema sauti ya damu ya Yesu, shuka ndani ya ofisi, shuka ndani ya biashara, shuka ndani ya mtaa, ukanene na washirikina walionena vibaya kwa damu ya Yesu aliye hai. Nakwambia kuna utawala unaenda kudondoshwa kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Nakwambia kuna utawala wa nguvu za waganga kwenye kijiji ulichopokea, zilishika maendeleo yako, maendeleo ya watoto wako. Damu ya Yesu inaenda kufungua njia. Damu ya Yesu inaenda kumwagika pale. Watashikana uchawi wenyewe, watashikana uchawi wenyewe pale kazini, watashikana pale wenyewe. Sauti ya damu za ushirikina ambazo zinanena na hakuna anayeweza kufanikiwa ndani ya mtaa. Leo naita damu ya Yesu ndani ya mtaa wetu, anga za wachawi zinyamazishwe kimya. Leo wasiruke, leo katakata mabawa yao kwa damu ya Yesu aliye hai. Nakwambia leo itisha damu ya Yesu sawasawa. Kuna watu utawakuta wanang'ata kwenye milango yako kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema damu ya Yesu naimimina katikati ya mtaa. Mungu anaenda kukubariki. Mungu anaenda kukusimamia. Sema amina, ubarikiwe. Ulisikia sauti za maneno ya kukatisha tamaa, leo usiogope, leo usiogope, leo usiogope. Leo pokea kinywa chenye nguvu ambacho kitanena mema. Utaita mazuri yako yatatokea, utaita baraka zako zitatokea, utaita amani yako itatokea, utaita maendeleo yako yatatokea, utaita hatua zako za mafanikio zitatokea. Damu ya Yesu, naita mema leo, naita baraka zangu leo, naita amani yangu leo, naita mafanikio yangu leo kwa damu ya Yesu aliye hai. Amen. Pe Yesu mikono ya baraka. Nakwambia hutatoka hivi hivi, hautatoka hivi hivi. Kuna kitu Mungu amekuvisha, kuna damu ambayo imekufunika, kuna damu ambayo itakuongoza vyema kabisa. Maadui wakiona hii damu hawatatamani kukuona. Leo kuna watu watachaguliwa wa kwenda na wewe, kuna watu watatengwa na wewe kwa damu ya Yesu aliye hai. Wewe mwenyewe hutaweza kuwatenga, lakini hii damu kuna jambo inaenda kufanya leo. Utatengwa na ugonjwa, utatengwa na laana, utatengwa na mateso, utatengwa na aibu, utatengwa na kudhalilika. Umedhalilika sana mtaani kwenu, wengine hawakuweza kuficha hata aibu yako, walitangaza, walinena kwa kila mtu, na kwa watatangaza baraka zako sasa, watatangaza amani yako sasa, watatangaza ndoa ambayo inakuja, watatangaza maisha ambayo utaenda kuishi, watatangaza uponyaji ambao uko nao kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Watu wamesikia sauti za ajabu ajabu sana kwenye maisha yao, lakini ipo sauti ya damu ya nani?
Sema, e Bwana Yesu, ninaomba unitokee leo, ninaomba unisaidie leo. Amen. Sema, e Bwana Yesu, ninakushukuru sana kwa kila jambo jema ulioliachia kwenye maisha yangu. Asante kwa neema yako, asante kwa baraka zako, asante kwa tumaini lako, asante kwa neno lako. Sema, e Bwana Yesu, ninashukuru leo kwa kuwa ninaamini unaenda kunitendea, unaenda kunibariki, unaenda kunisimamia, unaenda kuniwezesha, unaenda kuniongoza kwa damu ya Yesu aliye hai.